SHABAN Nassoro, mchezo wa Mbeya City dhidi ya Simba umemalizika kwa sare ya goli 1-1.
Naam. Naam.
Simba wakianza kufunga then Mbeya City wanakuja kusawazisha dakika za jioni. Kiufundi timu hizi zilikuwa zimeshikana sehemu gani?
Naam. Well, mechi ilikuwa nzuri. Mechi ilikuwa nzuri kwa pande zote mbili, kwa Mbeya City lakini pia kwa Simba. Ukiangalia kipindi cha kwanza Simba walidominate zaidi mchezo. Angalia katika dakika 15 za mwanzo namna ambavyo walikuwa na press Mbeya City. Walifanikiwa kupata bao mapema kabisa dakika 14 akifunga Mzamiru Yassin. Eneo la kati ambalo alikuwa anacheza Jonas Gerard Mkude pamoja na Mzamiru Yassin walidominate zaidi dakika 30 za mwanzo ukiangalia Simba namna ambavyo walikuwa na press Mbeya City. Kwa Mbeya City kipindi cha kwanza walipoteza concentration ukiangalia katika mechi yao, kwa sababu katika kipindi cha kwanza waliwaruhusu sana Simba kucheza, walikuwa wakisogea namna ambavyo walikuwa wana press ilikuwa wakiishia zaidi kati, mipira ilikuwa ikiishia sana kati. Kwa hiyo ukiangalia kwa namna moja ama nyingine kipindi cha kwanza Simba waliweza kudominate zaidi mchezo. Hata ukiangalia kwenye possession Simba walikuwa juu mpaka kipindi cha kwanza kinamalizika. Kwa hiyo ni makosa tu ya safu za kiungo za kati, namna ambavyo walikosa umakini wa kudominate mchezo, hali ambayo waruhusu sana Simba kusogea zaidi katika zoni ya Mbeya City.
Tuione wapi Simba hii imekuja Mbeya dhidi ya Prison wamepata point 3, dhidi ya Mbeya City wamepata point 1. Tumezoea kuona Simba wakija Mbeya wanafanya mazoezi katika uwanja wa Sokoine. Trip hii hawajafanya mazoezi. Hii kiufundi kwa upande wako kama mchambuzi, unaona inaweza kuwa sababu ya Simba kupata point 1 mchezo huu?
Oh, siwezi kusema kwamba inaweza ikawa ni sababu kwa Simba kwenda kufanya mazoezi katika uwanja wa Kumbukumbu Sokoine. Ukiangalia Simba walisafiri juzi, wakafika jana wakapumzika. Leo wamekuja kwenye mechi. Ni game plan za mwalimu. Unajua mipango na plani za walimu huwezi kuzijua nini ambacho alikuwa anakifikiria mwalimu wa klabu ya Simba. All in all, ukiangalia Mbeya City wamekuwa na uwezo mkubwa, ama niseme Mbeya City wamekuwa na facilities ya kuchange kipindi cha pili. Wamekuwa na dominate zaidi mchezo kipindi cha pili. Ukiangalia katika mechi dhidi ya Kagera ambayo toka nyuma kwa mabao mawili wakaja kuequalize katika kipindi cha pili. Mbeya City wamekuwa bora sana kipindi cha pili. Angalia mwalimu Abdalla Mubiru na Anton Noriega Mamlima, kazi kubwa sana ambayo alifanya kipindi cha pili. Anamtoa Richardson Ng'ondia, anaingia Gaspar Mwaipasi ambaye aliongeza pressing kubwa. Eneo la kati mwalimu anacheza na viungo watatu. Alikuwa na Hassan Nasor Maulid, alikuwa na George Sangija, lakini pia kuingia kwa Gaspar Mwaipasi kukawapa nafasi washambuliaji Tariq Seif pamoja na Sixtus Sabilo kuwapa wakati mgumu sana walinzi wa Simba, walikuwa wanafika mara kwa mara. Angalia pressing ya bao ilianzia kwa Awadhi Juma, anapiga V-pass ambayo inatengenezwa, Tariq Seif Kiakala anaigusa inakwenda pembeni, Aishi Salum Manula anaiangalia inakwenda pembeni, wana score. Mechi ilikuwa nzuri. Kwa hiyo ukiangalia kwamba ukisema kwamba kwa mwalimu kuto kufanya mazoezi katika uwanja wa Kumbukumbu Sokoine wa kikosi cha Simba ni mipango tu, labda pengine ni plani zao kwamba wafike Mbeya mazoezi pengine huwezi jua walifanyia wapi, lakini hawajafanya katika uwanja wa Kumbukumbu Sokoine, japo kikanuni inaruhusu mgeni kufanya mazoezi siku moja kabla ya mechi.
Wanasimba wanalalamika, wanasema wachezaji ambao wapo benchi kwenye kikosi cha klabu ya Simba hawatoshi. Kwa upande wako wewe kama mchambuzi wa soka, unaona nini kwenye kikosi cha Simba ambacho Juma Mgunda anacho? Kuna mapungufu sehemu gani? Wapi ambapo kuna mapungufu?
Mi nadhani kwamba kila mchezaji ana nafasi yake na kila mchezaji ana uhitaji wake. Mwalimu anaangalia wapi ambapo kuna mapungufu aweze kuongeza nguvu. Na wachezaji wapo, lakini ni mipango tu ya mwalimu, mchezaji gani amtumie kwa wakati gani, ndicho ambacho kipo. Kwa mashabiki, mshabiki ni sawa, anaweza akalalamika kwa sababu shabiki yeyote anayekuja uwanjani anataka matokeo. Hakuna shabiki ambaye anataka matokeo kufungwa sana katika vilabu hivi vikubwa. Lakini kwa wachezaji, kikosi ambacho anacho mwalimu, mimi naamini mwalimu yeye ndo anajua afanye selection, mchezaji gani ambaye nikimuingiza atanipa matokeo, mchezaji gani ambaye nikimuingiza atakwenda kufanya kazi ambayo nimemtuma. Kwa hiyo kwa wachezaji, mimi naamini kwamba kila mchezaji ana mchango wake kwenye kikosi cha Simba.
Mbeya City wameonekana kufanya vizuri, lakini bado wana weakness kwenye safu yao ya ulinzi. Unadhani mwalimu wa Mbeya City kuelekea michezo inayokuja waimarishe sehemu gani ili wasiruhusu tena magoli? Maana wanashinda then unakuta goli linarudi.
Kwa safu ya ulinzi ya Mbeya City naamini mwalimu Abdalla Mubiru ana kazi kubwa sana ya kufanya kwa sababu wamekuwa wakiruhusu sana mabao. Lakini All in all wamekuwa wanafanya kazi kubwa sana. Angalia namna ambavyo wanakuwa wanafanya build up ya kutengeneza mashambulizi kwenda kwa timu pinzani. Safu ya ulinzi ya Mbeya City ambayo kwa muda mrefu anacheza Hassan Mahmud na Juma Shemvuni wamekuwa wakiruhusu sana mabao. Takriban mechi tatu wameruhusu mabao, waliruhusu sare ya bao 2-2 dhidi ya Kagera Sugar, lakini pia waliruhusu sare ya bao 2-2 dhidi ya Coastal Union. Leo wameruhusu bao moja katika mechi tatu, wameruhusu mabao matano. Hichi ni kitu ambacho sio kizuri. Mwalimu anapaswa kukaa chini aone namna gani ambavyo anaweza akafanya maboresho kisha kwamba safu yake ya ulinzi haifanyi makosa mara kwa mara ambayo amekuwa akiwagharimu katika baadhi ya michezo.
Asante.